Umefika hapo kwa njia? Umevaa aje? Red. Umevaa red, alafu na jeans imeruka kidogo hapo chini hapo kwa magoti. Oh. Okay, sawa. Wacha nikutumie mtoto. Umevaa jacket ya red alafu uko black. Okay, sawa. Derek, hebu kuja. Kuja kidogo. Kuja. Sasa nenda hivi. Nenda kwa barabara, sawa? Kuna mtu ako hapo kwa barabara. Kimbia sasa, kimbia, amevaa red. Amevaa red. Ako na bagi ya black kwa mgongo. Sawa? Hebu kimbia kidogo. Sawa. Sasa huyu wacha nipange kitu mahali penye atakaa. Karibu, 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 karibu. Umempata?
Yeah.
Okay, karibu, karibu, karibu.
Mr. Akwi.
Yes. Karibu, karibu.
Nimetembea sana bwana.
Umetembea?
Na nimetembea sana.
Karibu, karibu hapa. Karibu, karibu hapa.
Hey. Safari imekuwa ndefu kweli kweli. Safari imekuwa ndefu.
Sisi tunaishi tu huku kabisa. Paka kukuja huku mpaka watu wajue umekuja Busia. Ndio angalau tuna record video. Usione ni mara nini. Mtu akikuja akinitembelea mpaka nisikie pia mimi raha.
Sawa sawa bwana, hata siamini kama wewe ni Akwi bwana. Wewe ni Akwi kweli wewe?
Mimi ni Akwi mwenyewe. Mimi ni Akwi.
Unajua kidogo hivi kitu inafanya mpaka nashangaa ni Akwi kweli.
Yes.
Ni hii design kwamba jina lako na jina langu linakaribia kutoshana, yani kufanana hivi. Sasa hivyo ndo najaribu kujiuliza bwana, huyu ni Akwi kweli huyu? Akwi mbona tunakaa ku share ideas za jina?
Oh, ni ya kawaida tu hizo nazo za dunia.
Unajua nimetoka mbali na bwana huku kwenu naona bwana uko tofauti bwana na huko kwetu. Bwana tumetoka mbali, mimi nimetoka mbali sana lakini nimekuja na wenzangu, lakini kuna kwenye wameenda. Mimi nimeamua bwana, nimekuja na nia moja, lazima nione Akwi huku.
Mimi ndio huyu, karibu.
Nashukuru ndugu yangu.
Mombasa pia kunanyesha? Au
Mombasa ni kidogo kidogo hivi kunanyesha, kuna wakajua manyunyu kidogo. Aswaelewa tu hali tu ya venye huwa kunaenda tu venye wewe unajua tu hali ya anga venye huwa inacheza.
Kweli. Unaenda kuchukua hiyo video kubwa. Unyaso sohongo osagano kidogo no ohola nini. Unaona basi kuchoba tu didi hand hapo hivi. Sawa.
So nimekuwa nikifuatilia maneno yako pale kwa mtandao.
Enyewe nayo kuhangaika nayo nilihangaika. Nilihangaika kidogo hapa na pale. Hata kuna siku moja ulinipigia simu. Eti unataka kuonana na daktari, daktari unajua anakuanga na mashughuli mingi sana. Sasa vilikuwa nataka kuonana na yeye, sasa mimi nikakupea tu namba.
Nakumbuka.
Enyewe si alikufanya au hebu ni
Unaona yule mtaalamu wako yule ambayo ulinielekeza kwake.
Yes. Yes.
Kazi yake naona sio mbaya. Alifanya kazi nzuri sana. Nimeona japo haija click sana, haijakuwa nzuri sana, lakini naona jinsi inavyoendelea iko vizuri because ile dawa ambayo alinipatia na naona iko vizuri. Alafu kuna kitu chengine ningependa kukupongeza bwana yako, wewe ni mtu mwenye roho safi bwana. Wewe ni mtu mzuri sana bwana, nimekuwa nikifuatilia mambo yako na kulingana venye ulinielekeza, nikatumana mpaka dawa ukaiendea na ukatumana we mwenyewe ukaweka kwa gari ikafika kulingana venye ulinielekeza, nilivyompigia yule simu na ukanielekeza, nikaongea naye vizuri vizuri, akakuletea hiyo dawa ukaniwekea kwa gari ikakuja. Unajua angelikuwa mtu mwingine angenikula pesa.
Na unajua hatujuani hiyo time. Mimi na wewe hatujuani, umefanya tu vitu tu yani hivi hivi. Alafu kulingana na venye pia unatunza hawa watoto pia ni design nyingine ya roho safi sana. Unajua sio kazi rahisi wewe mtu kama wewe kufanya. Mtu wa kawaida ni mtu ambaye ana mwito, mtu ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kufanya hiyo kazi.
Nimefika rahisi.
Unajua hiyo sio rahisi.
Si rahisi, si rahisi, si rahisi. Pia mimi nilistukia tu. Malaika Mwenyezi Mungu ndiye pengine ndiye alisema nyinyi muende mtafuta muende muishi hapo.
Na hebu nikuulize, na hawa watoto wenyewe wako wapi? Wameshatoka shule ama?
Watoto wengine wako shule. Sasa niko na huyo kijana wangu huyo. Huyo kijana wangu sasa amefukuza. Hebu kuja Derek. Kuja kidogo. Huyo pia huyo amefukuza shule pia.
Ametumwa school fees.
Ametuma school fees. Mama. Una songa huku pita hivi.
Yenyewe ni sasa ni kumekauka. Licha na juhudi ambazo unajituma. Mambo kijana? Kwa vizuri?
Sasa huyo ndio kijana wangu mwenye nimemtuma akuje akuchukue.
Aya, huyu nimekuja naye ni kijana mzuri sana, nimemuona. Ni kijana ako na discipline kulingana vile nimemuona. Ya, ako vizuri sana.
Sasa yeye ako grade 8. But sasa mambo ya school fees pia ndio sasa ndio kama ile hajaenda shule.
Usijali, Mwenyezi Mungu atafungua. Na atafungua njia.
Atafungua njia. Sawa.
Sawa kijana?
Nenda
Unasema uko class? Ah, sawa, jikaze. Haya.
sawa.
Sasa na yule mwingine alipata viatu?
Ule mwingine? Oh, kuna huyo mwingine alipata.
Alipata viatu.
Alipata viatu.
Nilisikia hiyo story ya viatu sijui nini nini dawa nini.
Hizo za kwa mtandao. Walikuja wakafanya mambo yao. Bwana waganga pia ni wako tu hapo na mambo yao mwana.
Akijameni.
Hii kijiji yetu pia ningekuwa tu na pesa. Pengine ningetoka hapa mahali ningeenda nikajenga kwingine. Lakini sasa hapo ni kwenyu na huna chochote, itabidi.
Enye sasa Akwi. Bwana, mimi hata licha ya mambo yote ambayo pia unapitia, hata mimi nilikotoka huko bwana, kuna mambo mengi pia mimi nimeyapitia sana sana.
Yes.
Mimi nimepitia mengi kulingana na venye maisha yangu yameenda. Though sio mengi sana kulingana na umri wangu, lakini naweza sema nimeyapitia pia. Sababu mimi na baba yangu, wazazi wangu wote, pamoja na wale ndugu zangu tuliweza kufurushwa kutoka kwa ile shamba yetu.
Oh.
Unajua watu wenye wivu ulivyosema tu hapa kijiji chenu kina mambo.
Yes.
Mimi nikapiga direct akili kapiga nyumbani. Kulingana venye nyumbani kuko, naona we share our stories relate, zina relate. So tuliweza kufurushwa, tukapelekwa, si tulipelekwa, tulinyang'anywa shamba, tulifurushwa, unaona, tukaamua kuhamia Mombasa. Unajua kule kwetu Kakamega.
Yes. Kwani ni Kakamega hapa?
Ya, Kakamega. Lakini sasa unaposikia Kiswahili changu unajua kinaweza kuchanganya, unaweza fikiri mimi ni pengine Mijikenda, unaona.
Oh. Mimi nadhania mtu wa Mombasa mwenyewe. Kumbe wewe mtoka hapa Kakamega.
Mombasa ni mtaa tu.
Oh.
Mimi ni msee wa Kakamega.
Wazee wa Oparanya.
Sisi ni watu wa Oparanya.
Hey.
Sasa sisi ni watu wa Silas Baraza.
Yes, Silas Baraza.
Yule Baraza yule ndo gavana wetu sasa. So tuliweza kufurushwa sisi, tukaamua tuende Mombasa tuanze mambo yetu.
Yes.
Tukaanza huko biashara 1212, wazazi wanafanya 1212. Alafu kulingana pia mimi na vile nilikuwa nimejituma kufanya muziki.
Yes. Wewe ni mfanya music?
Yeah, mimi ni mtu wa musician, mimi ni musician, mimi ni mtu wa muziki.
Yes.
Napiga bongo flavor music, hiyo type.
Yeah.
So tulivyoenda Mombasa, niliamua kufocus pia mimi na muziki.
Na muziki.
Though ijajipa, lakini na imani itajipa kulingana na ule mtaalamu ambao umenipatia pia, na naona fomu itajipa.
Yes. Yes. Wacha pia mimi niseme hivi, vile umenitembelea na mimi kuna hii channel yangu watu wanaona wengi. Sasa hiyo pia inaweza fanya Mambo mengi pia pengine wakanipigia simu, pengine kama mtu anataka kukusaidia kupitia kwa mimi. Pengine Mwenyezi Mungu pia ndiye amefanya tu ukuje mahali hapa hivi. Si ndio?
Yeah.
Yeah. Sasa na I think kuna wimbo fulani ambao umeimba kiasi.
Nimeimba nyimbo nyingi, hata kuna the other time nilikutumia labda hukuangalia.
Yes.
Kuna nyimbo kadhaa nilikutumia, niliweza kukuwekea WhatsApp.
Oh.
Nikikwambia kwamba nikija, before nikuje nikuwekee ngoma zangu, ni kama tu hukuangalia lakini unaweza angalia.
Oh, waja nitaangalia.
So unaweza angalia, unaweza angalia.
Nitaangalia tu. Sasa kitu yenye iko utafanya hivi. Wewe mwenyewe hizo wimbo unaweza imba hata vile tu kwa hivi kiasi tu kama ile tu yenye unapenda tu, au kama yenye inashika pengine kwa wazazi hivi hivyo tu.
Mimi naweza imba. By that tulivyotoka kule tukaenda kule Mombasa, kuna nyimbo tu ilinijia tu pia nikifanya fanya tu mashughuli zangu ikibarua barua, nikijituma tuma tu, so nikapata hiyo content inasema najituma, unaona.
Yes.
Nikabidi nimwimbie mama baba kwamba najituma, though nilikuwa sijafika ile level ya kujituma hivyo kiasi hicho cha kufanya tu kusema tu kwamba mimi nimeamua nafanya kazi, ni vile tu kibarua, unaona.
Yes.
So kuna ngoma ipo.
Unaweza angazia tu hiyo kiasi hivi. Yaani hata kama anaongea peke yake unaweza muangalia. Kama anaongea peke yake hiyo video imshike tu vizuri, picha kubwa ili angalau tushike wanaongea na nani, sivyo?
So
Unaweza kunitoa tu alafu na huyo akiongea.
Sawa, so kuna ngoma ilikuwa inaitwa Najituma.
Sawa. Endelea. Yes.
Mambo vipi kabinti, hapo vipi unanisikia? Uko vipi lakini, barua nimekutumia. Naomba uketi chini, tandika pia zulia, usome kwa makini, maliza tena rudia. Mjini pagumu, na kaza kamba nsilegeze. Namwomba kwake Mungu, maisha yangu yapendeze. Nafanya kazi kwa nguvu, na cheo pia nisongezwe. Nitarudi nyumbani, kwa yalonikuta nieleze. Najituma, mi mwanao najituma. Daddy najituma, siogopi najituma.
Good, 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 good.
Mami najituma.
Sawa, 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 sawa. Kweli, kweli unanifundisha kitu. Unanifundisha kitu. Wazee wangu wenye wako mtandaoni, tafadhali. Huyu ni msanii. Na huyu jamaa simjui. Mimi simjui, amekuja tu mahali hapa hivi. Na kama unataka kumsaidia, tafadhali. Namba zangu ziko hapo kwa mtandao wangu. Kwa mtandao hapo. We nipigie. Unataka Akwi Boy. Akwi Boy pia ndio huyu anafanana na jina yangu. Mimi ni Akwi, yeye ni Akwi Boy. Tafadhali. Pia anataka usaidizi, pia mimi nataka usaidizi. Kama mwenye anaweza kufikia kwa studio kumsaidia nyimbo zake, zile pengine kumpigia tu video shooter, unamsaidia. Usione tu unaweza saidia watoto wako. Hapana. Unasaidia tu kama mtu kama huyu. Na mimi pia nakuwa na roho ya utu. Mimi nililelewa tu na nyanya yangu na babu. But sitaki mtu yani sitaki mtu yani nione tu ati anateseka sana. Juu mimi nikianza kufikiria naona tu machozi ikimwagika. Na hiyo wimbo tafadhali mliangalie mara tatu. Msaidie huyu kijana. Ni kijana simjui na ametoka Mombasa huko. Wazee. Hiyo tu ni yangu jameni. Wewe tuendelee.
So mimi kwa juhudi zangu za kujitumatuma ile 1 2 1 2, nikifanya mavibarua naenda studio, kuna madeni pia niko nazo studio sijalipa.
Yes.
Kuna ngoma kama mbili ziko studio sijalipia. Na kweli tu nataka kufanya music, but ile kusema kwamba nina hela, sina hela vizuri ya kufanya music. So na nina channel, if anyone or anybody get to see me, mi naitwa Akwi Boy pale mtandaoni.
Yes. Yes.
Nina YouTube, nina Facebook, nina Twitter pia, nina mpaka TikTok.
Yes.
So people can follow me there. Wajua kusoma nako tulibahatika tukasoma, lakini sasa ile kusema kwamba tuna kazi hatuna, unaona? Hatuna kazi. So if anyone gets to see me pale Facebook, popote mtandaoni nipo tu kama Aqueboy, AQUE
Yes.
Boy. Nimeona yako ni AKWI alafu Victoria.
Yes.
Si ndio? Akwi Victoria yako sasa. Nimeiona.
Hiyo ndio yangu.
So ndugu yangu, mimi ningependa kukupongeza na kukutia moyo kwamba zidi kuwa na moyo msafi, moyo mkarimu wa kuweza kusaidia. Nimekuwa nikifuatilia watoto mayatima ambao ulisema nini nini, nimewafuatilia sana. Nimeona kabisa unafanya kazi nzuri. Na kulingana na mazingira yako, maeneo yako ambayo nimekupata, hata sijaamini kama we ni Akwi mwenyewe ambaye nakuwa namuona kwa mtandao, unaona. So we jitie tu moyo.
Yenyewe mimi pia napambana na hali. Jamani, napambana na hali. Na hali pia si kawaida. Kuna changamoto, kuna changamoto. Hizi nyumba zetu hizi ziko na changamoto kusema ukweli. Na hawa watoto waya tu nikwambie, wameniletea wadui na mzazi mama yao, sasa kama wako bibi yangu sasa wameleta wadui. Naona? Sasa ikabidi mwingine aende pale kwa nyanyangu. Akuwe pale kwa nyanyangu. Sasa mwingine akapo mmoja. Sasa nataka tena nione tena. Nione tena vile naweza kunijua.
Alafu Akwi, ni kwa mishemishe zangu pia.
Yes. Yes.
Niliweza kutembea kidogo.
Yes.
Na niliweza kuleta hapa vitu for ulisema wewe mwingine yuko class 8 anatarajia kwenda form 1.
Yes.
Unajua nimekuja hapa na vitu kama hii, watoto waoge, watoto wakuwe safi.
Oh. Sawa, asante.
Hii ni ya ule ambayo wako class 8 huyo.
Yes.
Nikija labda next time. Alafu kuna vitabu hapa, nione. Nione. Nimesema ni wangapi? 1 2 3. Wenye wako shuleni ni watatu ama ni wangapi?
Sasa ni watatu.
So wewe mwenyewe utaona venye utawagawa.
Yes. Asante.
Because hicho ndio kitu ambacho nimejaliwa leo kupata.
Yes.
Nimeona before niende. Basi ndio hivyo. Alafu kuna kalamu hapa, hizi zangu za kuandika mziki, but because there are 3, I'll just buy another one.
Yeah. Asante.
Rather other one. Yeah.
Asante.
Sawa. That's for today.
Sasa ndio changamoto sasa ndio hiyo tu yenye nilikuwa nakwambia. Wazazi pia hata ni mimi hata ningepata tu mtu mwenye anaweza linda tu hao watoto, hata wajenge tu mahali, alinde hao watoto pia ingekuwa mzuri because but sijaona tu wakiwa tu favor.
Sijali, Mungu nimekuambia Mungu atafungua njia. Mungu atafungua njia. Hata mimi sikuwahi jua kama nitawahi enda hata studio hata mara moja, japo nina madeni studio, lakini sijawahi kujua kama nitawahi enda studio nifanye muziki. So kila step ina maana yake. Hii step ambayo upo, ile ambayo mwingine anapitia, kila step ina maana yake. Unaona, kuna step ambayo ulitoka na kuna step ambayo upo na kuna step ambayo unaenda. Na hiyo ambayo unaenda, hiyo step ambayo unaenda, kwa hiyo step usiaikata tamaa. Just focus na uweke Mungu mbele, umuombe kila siku. Mwenyezi Mungu atakusaidia tu.
Wazee wangu wenye wako mtandaoni, mimi nasema hivi, wenye huwa wananisupport, mimi nawarudishia shukrani. Na nimetembelewa na ndugu yangu ametoka Mombasa, amekuja mahali hapa. Mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu kumpatia uwezo ya kukuja hapa na hekima, na amekuja hapa pia. Sisemi hana matatizo, ako na matatizo. Wazazi wao pia walifukuzwa kwa shamba yao pia, ndiye akakuja hapa pia anataka pia nimsaidie ABCD kuturudi daktari pia. Anajua ako na namba ya daktari. Watu wengine tafadhali msupport ye upande wa music, mumsupport. Anaweza hata kuwa na pengine na Churchill huko na Tumbili, ana Eric Omondi, msupport vijana kama hawa hivi. Hawa sasa ni majenzi wa saa hii sasa.
Ndio pia watatusaidia huko mbeleni. Msife moyo eti mmesaidia Akwi tena mwingine amejitokezea, hapana. Pia mimi nahitaji tu usaidizi wenyu. Na hawa watoto pia siwezi walea peke yao.
Na kuna kitu nilikuwa nimesahau. In case somebody wishes to help me or wishes to support my music, okay, because I have some areas huko studio.
Yes.
They can reach me out from 07 58 25 67 60. Let me repeat it again.
Yes, repeat.
58 25 67 60. I'll just appreciate for that small thing or anything that yoyote atanitumia. Na hiyo namba hata pia mtu anaweza ni call.
Sawa. So mmesikia hiyo namba? Ni kijana mdogo Akwi Boy. Akwi Boy amepatana na Akwi. Yes. Sawa. Sasa unaenda sasa, tutachekiana tena.
Haina kesi baba.
Usife kupiga simu.
Nitapiga simu ndugu yangu, tutakuwa tunajuliana hali, tutakuwa tunaongea tu, tunaona venye mambo yanaenda, venye tunasaidiana pia. Unajua sisi sote tunaanza.
Yeah, asante.
Sawa sawa, si ndio?
Sawa.
Haya.
Wacha itabidi nikusindikize kidogo.
Oh.
Cut.